Uhali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumbale Babas. Tumerudi tena katika wilaya ya Arumeru katika kata ya Sokontu katika kijiji cha Nambele, ikiwa ni habari ya kusikitisha na kuhuzunisha sana. Kijana Zephania Daudi mwenye umri wa miaka 28 inaelezwa kwamba amekutwa na umauti. Nyuma ni nyumba wazazi wake, pembeni ni nyumba yake. Kwa hiyo alijenga kwenye boma la nyumbani kwao. Huku kaskazini wanafahamu kwamba kuna yale mashamba au kuna viwanja ambavyo unakuta kwamba kijana amepewa sehemu amejenga na familia iko pembeni. Sababu ya umauti ambao umemkuta ni ndugu wa familia, kwa maana ya mama, dada na kaka, wameshirikiana kumjeruhi kwa kipigo kilichopelekea yeye kupoteza uhai wake. Tumezungumza na ndugu jamaa na marafiki. Mke wake Zephania Daudi anaeleza hapa kwa namna ambavyo tukio hilo lilitokea kwa siku ya Alhamisi hii.
Ilikuwa siku ya Alhamisi majira ya saa 3. Mtoto wangu alijisaidia, nikawa nimemtoa nje kumsafisha, akawa analia. Bibi yake akauliza, Alvin unalia nini? Sikumjibu, nikawa tu nipo kimya. Akaniuliza, au ni maji ya baridi unamoshea? Nikamwambia hamna, ni ya moto. Akawa ametoka jikoni ananifuata. Msichana wake akamwambia, mama achana na huyo balaa. Basi nikamaliza kumsafisha mtoto wangu, nikaingia ndani nikajifungia ndani. Akasema mama anaongea maneno na huko nje ya kashfa mengi tu. Nikajisikia vibaya, nikawa nimekaa hapa ndani nikawa nalia. Nimefunga mlango. Muda huo nalia, mume wangu akanipigia simu. Akaniambia nibandikie maji ya kuoga. Nikamwambia sawa. Akaniuliza mbona kama unalia? Nikamwambia hamna. Hajakaa muda huo naye tu akawa amefika nyumbani. Akanikuta bado nalia, nini shida? Nikamwambia tu maneno ya mama yako yamekuwa mengi. Ndo akatoka nje akarudishia mlango. Mimi sikujua kama alikuwa ameenda kule kwa mama yake. Basi nikakaa kidogo, nikawa ndo naanza kusikia kelele. Nikajaribu kufungua mlango nitoke nje. Nilipokuwa natoka nje nikakutana na wifi yangu yuko na marungu, akaniambia toka uone tutakumaliza na wewe. Nikajitahidi kujiokoa, nikarudi ndani nikajifungia. Nikiwa huko ndani mama naye akawa anagonga mlango. Toka nje na wewe uone tutakufanya nini. Sikutoka. Nikawa nipo tu ndani nimekaa. Basi nikakaa mimi nikawa nimejifungia tu ndani, sikupiga kelele, nipo tu ndani. Akatokea jirani mmoja ndo akawa ameniokoa. Akaniambia shemeji, fungua mlango. Mama akasema afungue mlango waone. Nitamfanya kitu hamna. Shemeji huyo kaka akaniambia toka tu, hamna atakaye kufanya chochote. Ndo nikatoka nje kufungua mlango, nikamkuta mume wangu amelazwa hapo nje. Basi nilivyotoka ndo akawa wameita usafiri pikipiki. Wakawa wanampeleka sasa hospitali.
Kwa kweli hili tukio limetokea juzi muda wa saa 2 kuelekea saa 3. Marehemu alikuwa ametokea kwenye kibarua chake huko mjini Sabena, anauza duka la hardware. Amefika nyumbani akamkuta mke wake analia. Kumuuliza kulikoni, sasa ikawa anashindwa kutosheka maelezo kwamba ni nini kilichotokea mpaka akawa analia. Akaelekea kwa mama yake mzazi kujua kulikoni, kwa nini binti analia. Sasa alivyojibizana jibizana na mama yake, mama yake nafikiri alikuwa amechangamka kidogo, kwa hiyo akichanganya ile rhythm kidogo na hasira kidogo na alikuwa amepata kwa ile binti, nafikiri akamchenjia zaidi huyu kijana.
Kuchemka kwa maana gani? Alikuwa amelewa?
Amelewa kidogo. Ndio kawaida yake, kila jioni lazima atoke nje kidogo aje ameweka kitu kidogo kichwani. Sasa nafikiri akichanganya rhythm kidogo na ile hasira aliyojibizana na ile mke wa marehemu. Sasa marehemu alivyokuja kumuuliza kulikoni, nafikiri akamchenjia huyu kijana kwa namna nyingine. Alivyojibizana nao kijana, alitoka nje ndio akajibizana nao kijana.
Ndio sasa mdogo wake marehemu akatoka naye nje akamuuliza, unataka kupigana na mama? Ndio huyu mdogo wake marehemu wakaanza kutaka kupigana na marehemu. Akatoka naye huyu binti wa kike nje. Katika harakati ya kufukuzana nje, kupigana hapa na pale hapa na pale, huyu marehemu akawa anazunguka nyumba kama kwa kwepa, maana wameshakuwa watatu, mama na binti na kijana wa kiume. Huyu wa kiume akawa amebahatika kupata ile chuma nondo, akafanikiwa kumpiga marehemu hapa kwenye bega karibu na shingoni, akaanguka chini. Ndio sasa mama akaokota ile kipisi cha mbao au kile kigogo, naye akampiga sehemu za kichwani. Sasa marehemu akaendelea kuwa amelala chini pale, ugomvi ukaishia hapo, hawajaendelea kumpiga tena. Ndio sasa huyu kijana mdogo wake marehemu huyo wa kiume akaona huyu hali sio nzuri, ndiye akachukua uamuzi, akapiga simu kwa mtu wa bodaboda kwamba njoo tumchukue huyu tumsaidie, maana hali yake sio nzuri. Ndio mtu wa bodaboda akaja, wakampakilizia watu wawili kama mshikaki na jirani mmoja, wakampeleka hospitalini. Kabla ya kufika hospitalini, amefika hapo kwa mzee Mwanaba, ndio kijana akakata roho. Alivyokata roho hakurudi, wakaendelea kumpeleka hospitalini, lakini tayari alishafariki dunia. Na saa hizo familia sehemu kubwa alishalala, maana ilikuwa inaelekea mwendo wa saa 3, na watu wengi wanaenda kwenye vibarua kuhemea masokoni, kwa hiyo wamechoka, wameshakuwa ni muda, familia sehemu kubwa wameshalala. Kwa hiyo sehemu kubwa ya familia tulipata habari jana asubuhi kwamba kuna ugomvi umetokea pale kwa mama mdogo na kijana yuko hospitalini tayari ameshakuwa amefariki. Ndio mchana huo huo jana maaskari wakaja kama wamemchukua mama na kijana na yule binti na mke wa marehemu, na muda si mrefu wakawa wamemwachia mke wa marehemu. Ndio leo tena asubuhi mzee akaja kuchukuliwa na polisi. Kwa hiyo mpaka muda huu tunavyoongea mzee bado yuko kule polisi kwa maelezo zaidi ya kipolisi. Hatujajua kwa sababu hatujamuona toka alivyochukuliwa hapa, ila kwa maelezo ni kwamba pigo la kwanza ni begani karibu na shingoni, na kwa ile nondo, na kwa ile mbao alipigwa kichwani. Ila sisi kama ndugu hatujaweza kumuona marehemu kabla hajafariki. Tumepata tu habari kwamba tayari ameshapigwa na amepelekwa hospitalini na ni marehemu.
Labda mama huwa ana tatizo la kutokuwa na akili sawa sawa hadi
Ana akili sawa sawa kabisa, ila ana tabia kwamba anaweka kitu kidogo kichwani, analewa. Na si tatizo la hapa karibu, ni muda mrefu akiwa na tabia hiyo kwamba analewa.
Na kabla tukio hili hajawahi kufanya tukio kama hili
la ugomvi kwa watoto wake haijawahi tokea, ila ugomvi hapa na pale inatokeaga kwa sababu ndivyo alivyo tabia ya mlevi.
Yaya Obedi, mimi ni mdogo wake na marehemu, maana marehemu ni mtoto wa baba mkubwa wangu. Sisi kama vijana inabidi tunapokuwa tunaoa tujaribu kuangalia huyo mke ambaye tunamuoa, umshauri apatane na mzazi wake, na mzazi wako pia inabidi umshauri apatane na mke wako, kusiwe na migogoro kama hii. Pia tunajifunza kwamba mimi point ninayoiona hapa ni kesi nyingi za namna hii za vijana kuleta mwanamke nyumbani, alafu yeye mwanamke anakuwa patani na wazazi wake. Kwa hiyo ni bora kama sisi vijana, ni bora ukatafuta sehemu nje somewhere else ukajenga nyumba yako ukamweka huko mke wako. Hii ya kumleta nyumbani ni kitu ambayo imesababisha sana matatizo mengi.
Maana mzazi anakuwa anampenda mtoto wake kijana, alafu huyo mzazi anakuwa elewani na mke wa marehemu, lakini no, huyo mke wa kijana, lakini kijana anapenda mke wake. Kwa hiyo sasa hapo inatokea ugomvi. Kwa hiyo ni bora utafute somewhere else ujenge na mke wako nyumbani, ije tu kwa ajili ya kusalimia.
Zikiwa zimepita siku 3 kuanzia tukio hili litokee, jeshi la polisi bado halijatoa taarifa yoyote kuhusiana na tukio hili, lakini tutaendelea kuwatafuta kwa sababu tumepiga namba ya kamanda wa polisi Justin Masejo bila mafanikio na kutuma ujumbe mfupi pia wa maneno, lakini hatujajibiwa kitu chochote. Lakini kwa namna ambavyo tukio hili limesimuliwa, zaidi shahili kwamba limetokea. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Instagram nafahamika kama Korumba Lebabas, wakati Global TV ni Global TV Online. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.